Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii ya leo uliotupa, ambapo viongozi wetu wanaingizwa kazini, mkuu wa jimbo la Tambarare, wajumbe wa halmashauri kuu na wakurugenzi katika dayosisi yetu. Na sisi sote watoto wako, mioyo yetu ina kiu ya kusikia ujumbe wa neno lako, kujifunza jinsi ya kumpenda jirani na utumishi mbele zako. Atutangulie wakati huu Roho wako Mtakatifu akiwa mwalimu wetu atulishe neno lako, tuijue kweli yako katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni lile lililokwisha kusomwa kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 35 kama ilivyo kwenye kalenda yetu, lakini nitasoma mpaka mstari wa 37. Luka mlango wa 10 mstari wa 29 mpaka wa 37, nasoma katika jina la Bwana. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni upi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amen. Na tukae. Enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, leo ujumbe ambao unatujia katika kalenda zetu, kalenda ya KKKT, unasema mpende jirani yako. Mpende jirani yako. Na huo ndio ujumbe mkubwa wa siku ya leo, kujua jinsi ya kumpenda jirani. Na mimi ninaposoma neno lolote katika Biblia, niwape siri hiyo, huwa nina tabia moja ambayo ninawasihi ninyi wote washarika wangu, mnaweza kuiga tabia hiyo. Huwa ninapenda kusoma mistari ya hapo nyuma kidogo, yaani sitaki kusoma pale pale tu, hasa kama neno hilo halianzii mwanzo kabisa wa ile sura ile, labda ni mstari wa 25 mpaka wa 40. Najaribu kuuliza hapo juu kwenye mstari wa 10 kuna nini? Kwa ni vizuri sana kujihoji jambo hili. Na somo letu la leo ukiliangalia kwa karibu Utaona ni mwendelezo wa mjadala kati ya Yesu na mwanasheria mmoja. Hiyo mistari hapo nyuma ninayosema. Kisoma mstari wa 25 mpaka wa 28. Utaona mwanasheria mmoja akimuuliza Yesu swali kwamba afanye nini sasa aweze kuurithi uzima, tena uzima wa milele. Ule mstari wa 25 anasema, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Fanye nini? Ni kama mtu ambaye anataka kuurithi uzima, lakini anajua sasa nifanye nini cha ziada. Na neno linasema ni kwamba alikuwa anamjaribu Yesu. Ni kama alijua kwamba yeye ameshika baadhi ya mambo, lakini anataka kumjaribu Bwana Yesu kwamba hivi wewe Bwana unafikiri mimi hapa kuna chochote nilichobakiza? Hebu niambie. Ni kama anataka apate muhuri, utafikiri ile mihuri ya TBS kwamba hii mali yangu niuze au nisiuze. Anataka tu kucheck aone kana kwamba hali ikoje hapa, na alitaka kumjaribu. Ni kama anataka kusema mimi niko vizuri sana, wewe unasemaje? Unanionaje wewe Yesu? Na hawa wanasheria na Mafarisayo, ukisoma katika hizi injili tatu, hasa injili ya Marko, Mathayo na Luka, utaona Mafarisayo mara nyingi wao walijihesabia kwamba wako vizuri, wako vizuri sana. Na kwa mfano ukisoma Luka 18, milango inayofuata katika injili hii ya Luka, mstari wa 9 mpaka wa 14, utaona yule Farisayo mmoja na mtoza ushuru walikuwa wanaingia kanisani kutoa sadaka, hekaluni kutoa sadaka. Sasa yule Farisayo alitangulia, mtoza ushuru alikuwa hapo nyuma. Farisayo alitangulia, alianza kwanza kueleza CV yake mbele za Mungu, CV ya jinsi alivyosimama, akimwambia Mungu, kwanza Mungu, naomba nisiseme lolote, mimi usije ukanifanyanisha na huyo kibwengo aliyoko hapo nyuma hapo, huyo jamaa hapo nyuma huyo, yani mimi niko vizuri, ni Farisayo. Sasa kama ni kwa mambo ya zaka, mimi ninatoa mara hizi mara mbili, kufunga nafunga mara mbili kwa juma, zaka ninatoa sana. Lakini anataja sasa dhambi za wengine, anasema hao, huyo bwana mdogo hapo nyuma ndio hao wazinzi, hao ndio hao wanyang'anyi, hao ndio watu wakorofi, lakini mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Ni hao Mafarisayo na watoza ushuru na hawa wanasheria hawa, Mafarisayo na wanasheria hawa walikuwa wanajiingiza katika mambo hayo, kisoma katika Injili ya Luka. Na kwenye somo hili la leo ndio mwanasheria sasa anaamka, ile mistari ya nyuma anamwambia, Mwalimu, nifanye nini? Mimi nifanye nini ili niurithi huo uzima wa milele? Hebu niambie, maana ni karibu mambo yote kwa kweli, niko vizuri, nifanye nini? Yesu akamwambia, akamuuliza swali, imeandikwa nini katika Torati? Niko kwenye ile mistari ya pale nyuma, imeandikwa nini katika Torati? Unasomaje? Mnasomaje hapo? Ujue mtindo wa Yesu wa maswali yake pia ni tofauti. Yesu ukimuuliza maswali naye anaweza kukuuliza swali. Ni mtindo mgumu kidogo. Yeye ameulizwa swali naye anauliza swali. Na yule bwana akamwambia, hebu unasemaje katika Torati? Sema, Torati mbona hiyo nimeishika vizuri? Hey, huko niko vizuri sana. Si hiyo tu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mstari wa 27 hapo nyuma hapo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu akasema, na kaswali kadogo tena nikuulize. Mtoza ushuru akamwambia, umejibu vema, nawe fanya hivyo utaishi. Lakini akaona bado, mbona Yesu hajanijibu vizuri? Akamwambia, sasa je, jirani yangu ni nani? Ndipo somo letu linapoanzia hapo mstari wa 29. Jirani yangu sasa ni nani? Ndipo Yesu akajibu kwa urefu sana. Yesu ana namna yake ya kujibu maswali. Hata hii mitindo ya kuponya ya Yesu watu wanaigaiga tu wakati mwingine, lakini ana mitindo mingi. Wakati mwingine amekoroga tope ardhini akampaka mtu, wakati mwingine amemwambia tunaenda kaa nawe ukapona. Watu wanaigaiga siku hizi katika vikundi vyetu. Yesu ana namna zake mbalimbali. Sasa katika namna ya kujibu maswali, Yesu anauliza swali, wakati mwingine anamuuliza na mtu swali. Anaulizwa swali refu, anajibu kwa ufupi. Wakati mwingine anaulizwa swali fupi, anajibu kwa urefu. Wakati mwingine niliwaambia wanafunzi wangu, Nikikuuliza swali usije ukanijibu majibu ya Yesu. Ukinijibu majibu ya Yesu mimi nitakukwamisha kwenye kusahisha. Kwa sababu nikikwambia andika kwa ufupi habari za kuandikwa kwa Injili ya Mathayo, uniandikie kwa ufupi. Lakini kuambia eleza kwa kirefu habari ya kuandikwa kwa Injili ya Mathayo, utaanzia Injili imeandikwa lini na nani na ujumbe wake mkubwa ni nini na ina vichwa vingapi. Kwa hiyo lazima ueleze mambo hayo. Usije ukanijibu majibu kama ya Yesu. Yesu ana namna zake na hafai kuiga sana. Wakati mwingine kama alivyosema, akiulizwa swali fupi anajibu kwa urefu. Wakati mwingine anaulizwa swali naye anaweka swali. Wakati mwingine anamjibu tu kwamba wewe wasema. Ana namna zake, ni Yesu, ni Yesu. Na swali analoulizwa leo, jirani yangu ni yupi? Kwa kweli ni swali fupi sana, hata mimi ningelijibu kwa ufupi. Mtu akikuuliza jirani yako ni yupi, si unamwambia tu ni yule aliyeko upande wa kushoto au yule anayekaa upande wa kulia au nyumba yake iko mbele yako. Ni swali fupi sana, lakini akalijibu kwa urefu. Yesu wetu huyu akajibu kwa urefu sana. Kamwambia mwanasheria, naomba nikujibu. Nikujibu kwa maelezo kidogo kwamba mtu mmoja, ingekuwa ni kwenye mtihani, si unamfelisha wale walimu hapo. Wewe umemuuliza jirani ni upi, asema mtu mmoja alikuwa anatembea katika mlima akishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Hapo katikati akakutana na wanyang'anyi. Kaswali kafupi tu unajibu maelezo yote haya. Akakutana na wanyang'anyi. Pokutana na wanyang'anyi kapigwa mpaka karibia kufa, mpaka karibia kufa. Ndipo anaeleza sasa mambo yale, ndipo wakapita watu wale. Na huu mteremko ukisoma kwenye historia, huu mlima kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, walikuwa watalii hawaruhusiwi kupita, maana ni mteremko hatarishi. Kuna majabali mengi, ni hatarishi. Mpaka mwaka 1930, ni juzi tu, kama miaka 100 iliyopita, ndipo ingalao njia ile inaruhusiwa, watu wanaruhusiwa kupita. Ilikuwa ni eneo hatarishi. Wale waliotembelea Yerusalemu watakuwa wanafahamu hilo. Mimi nimefika, tumepita katika njia ile kutoka Yerusalemu kushuka kwenda Yeriko. Ni eneo hatarishi, lakini siku hizi ina lami, tumepita pana lami sasa, lakini wanasema ndio eneo hili wanaposema mambo haya. Ni eneo ambalo ni hatarishi, ule mlima wa kushuka pale. Sasa Yesu anataka kumweleza kidogo huyu ili atoke nje ya boksi kuelewa habari ya jirani vizuri. Kamwambia mtu mmoja akiwa anashuka hapo akapigwa na wanyang'anyi, akapita kuhani. Kuhani kwa vyovyote, kuhani alikuwa anatokea Yerusalemu ibadani kushuka kwenda Yeriko, akapita kando. Sijui alipita kuhani, tunajua makuhani, labda ni mkuu wa jimbo anawahi ibada. Mkuu wa jimbo anakwenda kutembelea usharika wake wa Mtonga kwa mfano. Alafu anakutana na watu eti mtu ameanguka hapo njiani, anapita kando awahi. Ni mambo hayo. Au mchungaji wa usharika anakwenda kwenye mtaa wake kuwahi kushirikisha chakula cha Bwana, anapita pembeni. Au mwinjilisti au makuhani hao wanatajwa hapo, akapita kando. Na sababu yake ya kupita kando inatajwa katika kitabu cha Hesabu. Ukisoma katika Agano la Kale, Hesabu mlango wa 19 ule mstari wa 11, kumbe kuhani alikuwa anatunza utaratibu wa kikuhani pia, kwamba kwa kawaida huruhusiwi kugusa maiti kama umeshajiweka wakfu, umetoka hekaluni kusali, huruhusiwi kugusa maiti. Ukigusa maiti lazima ukae siku 7 ndipo ujitakase tena. Kwa hiyo aliogopa kwamba nikigusagusa mambo haya labda amekufa, nitakuwa nimejiingiza katika shida. Leo naingiza katika mafundisho zaidi tuelewe vizuri somo hili. Ndio maana akapita kando kuhani huyo akiangalia majukumu aliyonayo. Lakini Yesu akasema akapita tena Mlawi. Walawi ni wanakwaya. Hao akina mchungaji Shemweta, ile timu ile ya waimbaji, wanakwaya wangu hao, labda ndio anataka kuchomeka flash yake vizuri awahi kwenye ibada, amekuta mtu ameanguka, hey, ngoja tuwahi kwenye mazoezi ya kwaya. Wapiga tarumbeta na watu hao wasaidizi, wanaitwa wasaidizi wa kuhani. Sema no, haiwezekani kuanza kushughulikia mtu mwenye shida, lazima ni wahi kwanza.
Niwahi. Akapita pembeni. Na labda kwa kuwa hao ni wasaidizi wa makuhani, labda ni mjumbe wa halmashauri kuu anawahi kikao. Wahi kikao. Halafu anakutana na mtu ameumia pale, sema no, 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 hapa ngoja ni wahi mara moja. Niwahi kwenye vikao kuliko kujiingiza kwenye shida. Labda ni mzee wangu wa kanisa anakwenda kufuatilia bahasha za deni kwenye mtaa. Halafu anakuta watu pale, mtu ameumia, hapana, hapana, niwahi kwanza, niwahi. Labda ni mkuu wa kituo cha diocese, I don't know, kwa kazi zilivyo ngumu, mwenyekiti wa bodi, sijui mimi, ngoja niwahi kwanza. Mkuu wa kituo changu cha watoto yatima Irente, sasa naona wahi watoto kule wanahitaji maziwa, ngoja niwache kwanza, niache. Labda ni wakurugenzi wangu, mkurugenzi anawahi kikao cha bodi pale Lutinji Mental Hospital. Halafu anakuta mtu kwenye huo mlima, anakuta mtu asema niwahi kwanza, ngoja niwahi kwanza, niwahi. Mkurugenzi wa uchumi anawahi kukagua miparachichi pale Irente jinsi inavyokwenda vizuri, anasema niwahi kwanza, niache kwanza huyu mtu, niache. Ndicho Yesu anachotaka kuleta hiyo picha hapo. Lakini labda ni msharika wangu, msharika wa Korogwe, na mambo mengi yamemsibu, sema niwahi kwanza, niache, niache, niache kwanza, niwahi. Na ndipo akapita Msamaria. Nafupisha tu sehemu hii. Msamaria, kwa kawaida Wasamaria hawachangamani na Wayahudi. Msamaria alipopita akamwona mtu yule ameanguka, akaenda akamhudumia na akampa yote anayostahili. Tena akampakia kwenye mnyama wake, akampeleka kwenye hospitali pale Yeriko. Hapo chini hapo kwenye bonde hilo kuna hospitali hapo Yeriko. Walituonyesha hospitali ile, sijui kama ndio iliyopo sasa nyakati zile tangu wakati ule, lakini wasema ndio maeneo haya. Na alipofika pale akamweka, na siku ya pili tunaambiwa alikwenda tena kuulizia kwamba amefikia wapi siku ya pili, na akalipa dinari mbili. Unajua dinari mbili ni kama mshahara wa siku mbili. Mnafahamu ukisoma Injili ya Mathayo mlango 20, kwa siku alipatana dinari moja, si ndivyo eh? Kwa alilipa dinari mbili ni kama mshahara wa siku mbili, wote alilipa. Tena akasema kikizidi mimi utaniita tena, nitaendelea kutoa. Na akafanya mambo hayo. Ndipo Yesu akaja na swali, akamwambia, sasa naomba uniambie, kati ya hawa watatu ni upi ambaye ni jirani? Huyu bwana alipojibu akasema ni yule yule ambaye alimsaidia. Hasemi Msamaria, ni yule Msamaria, hapana. Anasema tu yule, maana Wasamaria hata kuwataja ni dhambi. Kwa Wayahudi kutamka tu neno Msamaria ni dhambi. Akasema hapana. Na ndugu zangu, somo hili la Samaria, Msamaria mwema, limekuwa ni somo ambalo linafahamika sana katika maisha yetu. Yaani mtu hata akikutana na mtu hapo akimsaidia, anasema leo nimekutana na Msamaria mwema, amenisaidia, sikuwa na nauli ya kutoka hapa kwenda pale, amenisaidia, Msamaria mwema. Limekuwa ni somo linalofahamika sana. Na sisi kwenye KKKT, ile taasisi nzima ya hospitali ya KCMC pale Moshi, imewekwa jina, inaitwa taasisi ya Msamaria mwema, kwa sababu inasaidia watu. Kwa hiyo neno Msamaria limekuwa ni jambo ambalo linafahamika sana katika nyakati hizi. Lakini kwa kuwa tuko kwenye ibada, tusiendeleze mambo mengi hayo juu ya Usamaria huu. Niseme mambo machache haya kwamba sisi kama kanisa tumeitwa kuwasaidia tunaowafahamu na tusiowafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaowafahamu na tusiowafahamu lazima tuwasaidie. Tusiweke mipaka ya misaada yetu. Huyu tunamjua, huyu hatumjui. Huyu ni mwenzetu kwenye chama cha Kikoba, huyu sio mwenzetu. Tusiwekeane mipaka. Siku hizi tuna mtihani pia mkubwa wa kujua kwamba je, huyu ndio kweli tumsaidie au tusimsaidie. Kwa mfano wale wanaosafiri na magari wakati wa jioni, unaweza ukafika ukakuta mtu labda ameanguka pembeni, useme au tusimame tumsaidie, kumbe labda ni majambazi wanatega. Hapo ndio tuna mtihani hapo. Roho wa Mungu atuonyeshe njia. Roho wa Mungu atuonyeshe njia tu kwamba tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tumsaidie tusimsaidie? Maana unaweza kumsaidia kumbe ni majambazi. Lakini Roho wa Mungu atatuelekeza njia, ili si kila mtu ni jambazi. Kuna wengine wanahitaji msaada kweli. Tutoe misaada ya vitendo, sio ya maneno tu.
Siku hizi watu wamekuwa na mambo haya hasa ya katika imani kwamba tunakuombea, tunakuombea, tunakuombea. Lakini si unamuombea na unatoa hapo kidogo. Wewe mgonjwa unamkuta mgonjwa tu unamuombea tu, muombee lakini mpe kidogo hapo nauli ingalau aweze kupata msaada. Lakini watu wanajifunga hapo kwa tunakuombea, tunakuombea, tunakuombea. Utakuta watu wanatoa misaada zaidi siku ya mazishi. Kwenye mazishi watu wanakuja kwenye mazishi na misaada mikubwa, lakini kutoa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, hata katika familia zetu kumsaidia mgonjwa, hili limekuwa ni jambo gumu. Tutoe misaada ambayo ni ya matendo, sio misaada ya maneno tu. Na tusaidiane sisi wote, sio Wachaga tu, kikundi cha Wachaga kwamba huyo ni Mchaga mwenzetu tumsaidie. Hapana. Huyo ni Msambaa mwenzetu tumsaidie. Huyo ni Mpare mwenzetu tumsaidie. Hapana. Sisi wote tuungane katika kutoa misaada kwa kila mmoja anayehitaji. Lakini zaidi sana, ninyi viongozi ambao mnaingizwa kazini leo, mna kazi kubwa. Mkuu wangu wa jimbo hili ambao unaingizwa kazini leo, una kazi kubwa. Utakutana na watu wote, unapaswa kuwajali wote utakaokutana nao, mchungaji Ndimbo, wote utakaokutana nao, kuwajali, kuwapa msaada, kuwasaidia, msaada wa kiroho, msaada wa kimwili, na umeitwa kuwatumikia wote. Na hivyo hekima ya Mungu ikuongoze. Na unaitiwa kazi ngumu sana. Kazi ngumu hii ina baraka nyingi sana, lakini ina magumu mengi sana pia utakutana nayo. Tena kama Yesu Kristo alivyokutana na magumu mengi katika utumishi wake, hata wewe utakutana nayo. Yesu si alitemewa mate? Yesu alitukanwa? Hata wewe utajikuta unatukanwa. Mtu mmoja nilipomshirikisha kwamba mbona naona mtu mmoja kwenye mtandao ananitukana, akasema uko level ya kutukanwa matusi ya saizi hiyo. Saizi hiyo. Na baba askofu mstaafu Mzee Jali namkumbuka, wakati ninamkimbilia ili anishauri mambo magumu machache, anasema no, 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 no. Wewe kwa kuwa unapoingizwa kazini unavalishwa joho kubwa, kwa hiyo upana wa kazi ndio upana hata wa matusi na upana wa mambo mengine magumu. Yanatia moyo, si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tutamvalisha joho mkuu wa jimbo hapa, ajue upana hata wa baraka ni huo huo, upana wa matusi utakuwa huo huo, upana wa mambo makubwa ni huo huo, kulingana na upana wa kazi ya Mungu. Maana ulikuwa katika upana huo mdogo, lakini sasa unaingia katika upana mkubwa. Hili ni jambo kubwa, lakini yasikukatishe tamaa katika utumishi. Kujitoa kwa moyo, kutumika kwa nguvu zote, kwa kuwa umeitwa kutumika. Hata wajumbe wa halmashauri kuu, ulipokuwa mzee wa kanisa katika usharika wako ulikuwa unakutana na mambo machache, lakini kama mjumbe wa halmashauri kuu utakayeingizwa kazini leo, unajua unakutana na mambo makubwa zaidi, mambo makubwa zaidi. Lawama ni kubwa zaidi, maswali ni makubwa zaidi, kuhojiwa ni kukubwa zaidi. Uwe na majibu wakati wote wa kuwajibu watu wa Mungu ambao umeitwa kuwatumikia, na ujitahidi kutangulia wengine katika wajibu wako. Na wakurugenzi utakaoingizwa kazini leo, kusimama katika kweli, kusimama katika kazi zenu, sio katika sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa. Mpewa kazi hiyo pana, mkatumike kama Mungu anavyowatuma, tena bila ubaguzi, kila mmoja apate haki yake. Kusimamia vituo vilete maendeleo makubwa katika diocese. Na sisi washarika wote wapendwa, tunaitwa tukatende kazi ya Mungu katika ukubwa wake, kutegemeana na jinsi alivyotuita. Siku hizi upendo wa wengi umepoa sana. Tuamshwe kwa upya kupitia somo hili ambalo linataja habari ya Msamaria mwema. Kila mmoja akasimame kwa nafasi yake. Watoto wawapende wazazi wao, wazazi wawapende watoto wao, familia zipende majirani zao, tena hata jirani yule ambaye humjui, hata wa mbali hata wa karibu, kila mmoja katika nafasi yake. Tukapendane, tukatendeane yale yaliyo mema. Niwakumbushe habari ile ninapomalizia ya mfano ule ambao mara nyingi tumeusema, jinsi ya kumpenda jirani, kumpenda yule ambaye uko karibu naye. Wale wakulima, mwalimu wetu Profesa Neyblade pale Makumira ambaye Baba Dini Kanjo anamfahamu na wale wengine waliosoma miaka ile ya nyuma. Profesa Nyblade alitushirikisha, ni Marekani, mwalimu wa falsafa. Akasema juu ya wakulima wawili kule visiwa vya Caribbean kule Marekani. Na baadaye wakulima wale walipata mali nyingi, wakafungua maduka yao ya vifaa vya ujenzi. Na walipofungua maduka yao makubwa, wakawa na ushindani wao kwa wao. Kila mmoja anapomuona mwenzake amefanikiwa kidogo, na huyu mwingine anataka afanikiwe zaidi. Akiona huyu ameingiza mifuko 100 ya simenti ya saruji pale katika duka lake, yeye anataka aingize mifuko ingalau 150. Walikuwa katika ushindani, hawakuwa maadui, lakini katika ushindani wa hali ya juu sana. Huyu akiingiza malighafi hii katika duka lake, huyu anataka ni kumzidi mwenzake, anataka kumzidi. Ndipo siku moja yule upande wa kushoto akapata ndoto, akapata maono, akaambiwa sasa uombe lolote utakalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema kumbe nikiomba leo hii niletewe mifuko 500 ya saruji hapo nje kwa muujiza. Si tunapenda miujiza, wale wanaopenda miujiza. Mifuko 500 ghafla hapo nje, jirani yangu ataletewa mifuko mia ngapi? 1000. Akasema kama ni hivyo siombi. Maana saa zote alipenda kushindana na mwenzake. Nikiomba Mungu kwa neema yake aniletee labda semi trailer 5 mpya zimepaki hapo nje, jirani yangu atapewa semi trailer ngapi? 10. Akasema siombi. Lakini maono yale yakamsumbua kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sasa akasema basi nimepata cha kuomba. Pata cha kuomba. Kama ni hivyo, kwa kuwa maono haya yananisumbua, basi Bwana naomba uning'oe jicho moja. Si mahesabu ya kawaida tu kwamba kama mimi nitapewa kung'olewa jicho moja, mwenzangu atang'olewa mangapi? Mawili. Hawa hawakuwa maadui, walikuwa majirani tu kwenye maduka yao. Lakini akaomba ni heri ning'olewe jicho moja kuliko mimi nipate kidogo mwenzangu apate kingi. Najua Profesa Nyblade aliishia pale, lakini kama ni huyu Mungu wetu, Mungu wa Yakobo, ambaye anatufundisha jinsi ya kuomba, kwa vyote labda hakumpa kile alichoomba, kwa sababu hajui jinsi ya kuomba. Ndugu zangu wapendwa, hebu utafakari wewe, kama ni wewe ukiulizwa swali hilo, utaomba jirani yako apewe nini? Tuombeane mema katika ulimwengu huu, tuombeane yaliyo mazuri, ili Mungu aendelee kutubariki sana kwa jinsi tunavyopenda wengine wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane mema. Lakini katika kuombeana mema siku ya leo tunapofundishwa habari hii ya kumpenda jirani, tuungane na wana taifa la Tanzania tukikemea maovu yanayoendelea, maovu mabaya. Tumeona katika vyombo vya habari upendo wa wengi umepoa sana. Tumesikia wale watu kule Singida, watu 10 waliokufa kwa mambo ya kiushirikina shirikina, mambo yanayosikitisha sana. Tunaona watoto wanapotea ovyo ovyo katika nchi hii. Tunaungana kwa pamoja tukiombea roho hiyo, kuikemea roho hiyo katika majimbo yetu, katika sharika zetu, katika dayosisi, ili iweze kushindwa. Ukatili mwingi unaoendelea duniani, tumuombe Mungu akautokomeze mahali. Na Mungu aendelee kutubariki sisi sote tukitafakari zaidi ujumbe huu wa kumpenda jirani, lakini kuwapenda na kuwaombea hata wale wanaotuudhi. Mwisho wa haya yote tutavishwa taji ile isiyoharibika. Amen. Tushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru. Umetupa fundisho kubwa la habari ya Msamaria mwema, kwamba watu tupendane hata kama hatuwajui wanaotuzunguka, tuwapende. Lakini kwa njia ya somo hili unatufundisha viongozi wanapoingizwa kazini Kwamba kila mmoja akasimame katika kweli yako, akatumikia watu wote akiwa mkuu wa jimbo, akawahudumia watu wote akiwa mjumbe wa halmashauri kuu, ana wajibu mpana wa kwenda kutumika. Akiwa mkurugenzi ana wajibu mpana, tena si yeye peke yake na familia yake, kila mmoja mahali pake akasimama imara. Katupe kusimama imara sisi watoto wako, ili kupitia sisi watu wako wakabarikiwe, wakajazwe neema yako. Tubariki kila mmoja na utusamehe makosa yetu pale tuliposhindwa kusimama katika kweli. Endelea kuzungumza nasi kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Tuijue neema yako na mwisho wa maisha haya tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.